Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Mstari wa 17 anasema tumekuwa viumbe vipya, si ndio eh? 18 19 anasemaje?
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Baba alikuwa ndani ya nani? Ya Mwana. Wakati wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, unasema habari za Baba, tunakusikia unatamka habari za Baba, tuoneshe basi Baba yuko wapi? Akamwambia, anionaye mimi amemuona nani? Baba. Mungu alikuwa ndani ya Mwana akimfunua Baba. Mungu alijifunua ndani ya Kristo Yesu, yule alikuja katika mwili. Na leo huyo Mungu aliyekuwa ndani ya Mwana miaka 2000 iliyopita, leo wote wamefanyika kuwa makao ndani ya mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanapaswa kumuona Mungu kupitia mtu mwenye Mungu ndani yake. Leo tumuite Mungu aje kufanya kutoka sehemu ya mbali, kutoka mawinguni. Mungu leo hawatembelei watu kama ilivyokuwa anafanya Agano la Kale. Mungu leo amefungamana na nafsi za watu. Leo mtu mwenye Mungu anapofanya movement, anapotembea, ni Mungu anatembea ndani ya nani? Ya mtu. Mtu mwenye Mungu anapoongea, Roho wa Mungu anapokuwa anaongea ndani ya mtu, ni Mungu anazungumza ndani ya nani? Ndani ya mtu. Utamtafuta Mungu yule ambaye alikuwa anakuja kwa radi na moto, utamkosa leo. Bwana Yesu asifiwe. Utamtafuta yule Mungu ambaye alikuwa anakuja huko katika namna ya tofauti, utamkosa. Leo hatoki huko akaja kwa wanadamu. Leo amefanya kuwa ni familia, sehemu ya mwanadamu. Kwa hiyo ili mimi niweze nikajiona ni nani machoni pa Mungu, lazima nimwangalie Kristo, ndio amekuja kumfunua Mungu. Yeye ambaye ni neno, yeye ambaye ni Mungu, ndio ana picha kamili mimi ni nani machoni pa Mungu. Nje ya Kristo, utambulisho wangu, uhalisia wangu, yale Mungu aliyokusudia juu ya maisha yangu ni ngumu sana kuyajua. Nitayajua yote nikiwa ndani ya Kristo na nikimwangalia nani? Yesu Kristo. Mimi na wewe katika damu na nyama tumetokana na asili ya wazazi wetu, si ndio? Ili kuthibitisha mimi ni mtoto wa baba fulani au wa mama fulani, nitaangalia vile vinasaba DNA, si ndio? Vinasaba vimebeba tabia, vimebeba maumbile, vimebeba mienendo, kwamba huyu ni mtoto wa mtu fulani. Waraka wa kwanza wa Petro amesema kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, sio ile iliyotokana na baba zetu wala mayai ya mama zetu. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya neno la nani? Neno la Mungu. Hiyo ndiyo asili yetu iliyotuzaa. Na hiyo asili ya mbegu iliyotuzaa, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Tumezaliwa kupitia Kristo Yesu. Yohana sura ya 12 mstari wa 24 amesema hakutakuwa na maongezeko ya mazao yoyote yale isipokuwa mbegu ianguke kwenye ardhi, kwenye nchi. Kwanza ife, ikishakufa, ikishaoza, kisha itamea na kuzaa matunda. Kristo Yesu ilipaswa afanye kuwa ni mbegu, afe siku ya tatu amee, tufanyie kuwa ni mazao yaliyotokana na Yesu Kristo ambaye ni mbegu. Tunapozungumza habari ya mbegu, mazao katika namna ya kibibilia, hatuzungumzi mazao haya ya chakula. Zipo sehemu zimezungumzwa habari ya mazao ya chakula kabisa, lakini katika namna ya ufunuo, alipofunuliwa Yesu Kristo, Yesu alikuwa anafanya kuwa ni mbegu katika mauti yake, atafanya kuwa ni mbegu, atazikwa, ataingia kwenye ardhi, atakapomea, atakapofufuka, atakuwa ni mzaliwa wa kwanza. Mimi na wewe tunayemwamini tutakuwa ni ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe.